Mfanyabiashara mmoja mkubwa, hii katika karne tulionayo, yani sio enzi ya maswahaba hii sasa, hii maisha yetu haya kawaida, wala sio Tanzania, katika nchi za Uarabuni, na ameandika kwenye kitabu chake. Mfanyabiashara mkubwa, yani ana group of companies. Kutokana na biashara inavyokwenda imemletea matatizo, sukari, moyo, pressure, nini, maradhi tunayafahamu, maradhi ya shinikizo la damu na vitu kama hivyo. Daktari wake akamwambia, Sheikh, hii biashara itakuua ukiendekeza. Mimi nakushauri pata muda wa kufanya mazoezi kila siku, iwekee muda kama saa moja, saa moja na nusu, masaa mawili mazoezi. Tembea katika maeneo ambayo ni green na miti, sauti za ndege, yatakufanya urelax na nini, na hata vaa tracksuit yako, tembea. Lakini mfanya biashara anasema, nikafuata maelekezo ya daktari wangu, nikawa kila siku nishapumzika mchana kidogo, natoka na kwenda kutembea katika maeneo yaliyokuwa kimya kimya kila siku. Sasa siku moja napita, nikaona kwa mbali kama musalla, msikiti mdogo mzuri. Nikajiuliza nikasema, madam natembea nipite pale nipige hata rakaa mbili, yani Allah subhanahu wa ta'ala nijikurubishe kwake. Sasa kaingia msikitini, akamkuta mtu mmoja tu msikitini amekaa kwenye kona mwisho kabisa ya msikiti. Yule mtu amenyanyua mikono yake anaomba kwa ilhah, kwa kusisitiza, ya Allah, ya Allah, ya Allah, machozi yanatoka, analia. Basi kamwacha kaenda kaswali rakaa mbili. Nataka kuondoka, yeye akasema, bwana anaomba nini pale? Unaona? Kabidi yeye amuulize. Fika akamwambia Sheikh, nimekuona nimeingia kuswali, nimekuta katika hali kama hii, ndugu yangu Muislamu, kama ana matatizo makubwa sana. Sema kheri inshallah, naweza kukusaidia. Sasa tatizo mimi na familia na watoto wa kike na mke wangu tunakaa kwenye nyumba, lakini sasa imefika sehemu tumeshindwa kulipa ile hela ujira ya nyumba na tunatolewa pale, na leo ndio mwisho. Kimbilia Allah subhanahu wa ta'ala. Kiasi gani unadaiwa Sheikh? Unadaiwa kiasi fulani kama 350,000, 400,000 hivi. Yaani kwake yule bwana ni change tu. Hizo tu. Ndio unaomba yote. Unalia kote. Ndio hivyo sasa maisha yangu. Basi siache. Kulipia zote. Kulipia mwaka mzima. Kiasi cha fedha. Na bwana, alhamdulillah nashukuru. Akafanya sijati shukr, mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Tajiri akatoa kadi yake, business card. Anambia na hii hapa kadi yangu, ukipata shida yoyote, si namba iko hapo, direct contact, wala ipiti kwa secretary wala kwa nani, au simpe mtu mwingine hiyo namba. Yule bwana hakuwa shekhe mkubwa sana, lakini alikuwa na tauhid ndogo ndogo hizi. Akamwambia jazakumullahu khairan, sihitaji kadi yako. Vipi shekhe? Kama sihitaji kadi yako. Kwani wewe shekhe ulifikaje hapa msikitini? Sasa nilikuwa nafanya mazoezi nikapiga nipige raka mbili. Akamwambia aliyokutuma hapa msikitini kuja kunitatulia tatizo langu, nikiwa na shida atakutuma wewe, atamtuma mtu mwingine, lakini sihitaji kadi yako, kaa nayo mwenyewe. Hakukuwa na ubaya kuchukua kadi, connection sawa, Lakini ingemharibia tauhidi yake, kwa sababu kapata shida nyingine angefanya nini? Angechomoa kadi. Salamu alaikum Sheikh, unanikumbuka? Wewe nani? Ulikuwa unapita sio msikitini ukanikuta naomba ukanisaidia kodi ya nyumba ukaniambia na hivi. Ndio wewe. Sawa sawa. Shida gani tena? Kuna mtoto na hivi na hivi. Hakuna shida, njoo ofisini. Sawa. Ningeenda siku ya kwanza ningepewa. Imetokea shida nyingine ya maradhi. Sheikh, salamu alaikum. Nani tena? Unanikumbuka? Nani nakumbuka nani bwana? Mimi na mambo yangu mengi, sema haraka haraka. Umepata wapi hiyo namba kwanza? Mimi Sheikh ulinikuta msikitini, si ndio nilikusaidia wakati ule? Nikusaidia na mara ya pili tena. Unataka nini tena? Sawa? Allah angekuwa hayupo tena katika mstari. Tegemeo lake lingekuwa kwa mwanadamu mwenzake, na mwanadamu siku zote anakudisappoint, Siku zote, illa man rahima rabbi. Yule bwana kwa elimu yake ndogo na uelewa wake wa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwenye maombi yake, alikataa business card, kwamba mimi nikiwa na shida nitamlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atawaleta watu wa kheri kwangu mimi. Kitu mujarrab ambacho kama kweli utakijaribu kwa maana ya hiyo yakini ulionayo, wallahi Mwenyezi Mungu hata kutupa, kama alivyozungumza katika hadithi hii. Kisa cha Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alayhi salam kabla hajapewa utume, na leo imetajwa kwenye Qur'an, alikuta watu wawili wanapigana, mmoja ni katika kaumi yake yeye na mmoja ni katika wa Masri, yani mmoja ni Banu Israil na mmoja ni Misri. Yule ndugu yake akamwomba msaada, Musa akaingilia, akampiga yule mtu wa Banu Israil ngumi, akafa. Mada kesi Sheikh. Tena wamempiga bwana ya utawala. Watu wakamwambia Musa, unatafutwa na utauawa. Musa akakimbia, hakwenda hata nyumbani kuchukua mizigo yake. Amekimbia hata hajui anakimbilia wapi. Yeye mradi aokoe nafsi yake. Hajachukua mzigo wala chakula wala kitu chochote. Kijana ameenda mpaka katika mji wa Madian. Kuta sehemu kuna ndege juu, amefuata kukuta maji. Fika kwenye kisima, kukuta kisima watu wamejaa wananyesheleza mifugo yao. Qur'ani imehadithia. Lakini pembeni kaona mabinti wawili wanashindwa kunyesheleza mifugo yao. Kama mu'min, mtu ambaye ameleleka katika misingi hiyo, kaona atoe msaada pale. Akawafuata wale mabinti wakamwambia, sisi baba yetu ni mzee, mtu mzima, hawezi kuja na sisi ndo tutawasaidia. Fasaqa lahuma, akawanyeshelezea mifugo yao. Qur'ani inahadithia. Thumma tawalla ila dhilli, kisha akawapa mgongo. Yani baada ya kuwanyeshelezea, kijana mdogo, alafu ana njaa, alafu ajue atafikia wapi. Kawaida yani ilikuwa aende awambie sasa nasikia njaa. Unaona, mgeni, utasema kulala sina. Reti hata mgenipa basi senti kidogo au chakula bilinde. Haikatazwi yani, watu ni mgeni. Lakini alifanya yale aliyoyafanya 100%, alikuwa anamnongoneza Mwenyezi Mungu, sio binadamu mwenzake. Fatawalla ila dhilli, kawapa mgongo akaenda kwenye kivuli. Faqala, akasema maneno yafuatayo: Rabbi, ewe Mola yangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, mimi katika khairi ulizoniteremshia bado nahitaji, bado nahitaji, bado na shida. Subhanallah. Kwenye kivuli cha mti, ewe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, khairi ulizonipa sasa hivi nahitaji, niko mkimbizi, sina chakula, sina kinywaji, sina sehemu ya kulala, sijui naenda wapi, sijui nifanye nini. Inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Maulama wanasema kijana, kama unataka kuoa, dua ndio hii hapa, dua ndio hii hapa. Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, nahitaji khairi zako. Ile anamaliza kuteremsha mikono yake, fajaatuhu, fa ni ya pale pale katika lugha ya Kiarabu, yani haichukui hata dakika mbili. Anamaliza kunyanyua mikono, ananyanyuka hivi, fajaatu, mwanamke yuko, binti yuko mbele yake, tamshi ala istihya, anatembea kwa aibu. Qalat inna abi yad'uka, ewe bwana, baba yangu anakuita, liyujziaka ajran ma saqaita lana, ili akulipe ujira wa kile ulichotufanyia kunyeshea mifugo. Falamma jaa wa qassa alayhi alqasas qala la takhaf najawta min alqawmi adh-dhalimin. Alipokwenda kwa Nabii Shuaib kumhadithia, Nabii Shuaib akamwambia la takhaf, usiogope, najauta, umeshaokoka na wale watu. Wote tunaelewa kilichoendelea baada ya hapo. Binti anatoa ushauri kwa binti yake, abi istaajiru, mwajiri, na khaira man istaajarta alqawiyyu alamin, bora ya mtu utakayemwajiri ana nguvu, ametusaidia, mwaminifu. Nilipokuwa natembea alikuja mbele yangu kukaa nyuma, amelinda heshima yangu.
Musa kwa dua aliyoiomba ya kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kapewa mke. Sawa, kapata nyumba ya kuishi, kaajiriwa, sio bure, anachunga miaka 10. Na katika miaka 10 hiyo kapata na watoto na mbuzi. Anarudi kwao na mbuzi zake, njiani anapewa na utume. Wadi al-Muqaddas tuwa, idhhab ila Fir'aun. Subhanallah. Neema zote zimekuja kwa ajili ya nini? Ametaka msaada kwa nani? Idha sta'anta fasta'in billah. Ukitaka msaada siku zote mtake msaada Mwenyezi Mungu. Wallahi shay'un mujarrab. Sisi wote hapa tuna matatizo wote. Jaribu hicho kitu. Na mimi mwenyewe nimejaribu. Na mimi nimejaribu, yamenitokea mengi, muda hauruhusu kuyazungumzia. Taka msaada kwa Mwenyezi Mungu. Mlilie Mwenyezi Mungu kwa lugha unayoifahamu. Amka usiku, swali. Wallahi Mwenyezi Mungu atawatuma waja wake, watu wake, miujiza yake, utatoka katika hali uliyokuwa nayo. Kuwa na yaqini basi na Mwenyezi Mungu. Ukatazwi kuomba kwa binadamu wenzako, lakini anza kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na usiweke matumaini kwa wanadamu wenzako, kwa matumaini kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi utaishi azizi nafsi, ukiwa na nafsi yako tukufu, utajidhalilisha kwa mtu na unajidhalilisha kwa Mwenyezi Mungu, na utakuwa umefuata tauhidi ya kweli. Ndugu zangu Waislamu, kisa kingine cha mwanamke maskini sana anaitwa Khawla binti Thalaba. Mume wake anaitwa Aus ibn Samit. Hawa ni maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu mwanamke ameishi na mume wake muda mrefu, tangia wameoana tangu wadogo, miaka 15 mpaka wamezeeka pamoja, alhamdulillah. Kwa bahati mbaya, kama ilivyokuwa tabia ya wanaume wengi, ikifika umri kishakuwa watu wazima, tunakuwa tuna maneno ya kejeli kwa wake zetu. Wanatafuta mke mdogo mdogo, unaoa na unaruhusiwa kuoa wake wanne, na kuoa mke mwingine kule. Huyu unasema afa alaiha zaman, shapitwa na muda huyu, naishi naye kama dada yako tu. Haya ni makosa makubwa sana, makosa makubwa sana. Mzee Aus bin Samit akamtamkia maneno mke wake maneno mabaya sana. Bishana bishana maneno, kabla kwanza usiongee na mimi, anta alayya ka dhahri ummi, wewe ni kama mama yangu tu, kama mama yangu. Of course katika yani ya Kiarabu ni matusi, na katika mila zote mwambie mke wako kitu kama hicho. Yule mama akahuzunika sana, akakumbuka maisha yake, tadhhiya alipojitoa muhanga, maisha ya ndoa, shida alizozipata mpaka wamefikia pale, mpaka wamezeeka. Leo mimi ndo mtu wa kuniambia maneno baada ya umri wote. Akasema wallahi namshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bi Aisha anasimulia, anasema alikuja katika muda ambao Mtume huwa anajipumzisha, yani kila mtu anatakiwa na wakati wake wa faragha, yani kama viongozi, ndugu zangu, tusiwatembelee kila saa. Simpigie simu mtu mpaka saa 7 usiku, shekhe nina swali. Sio Islam shekhe. Sawa eh? Kila mtu ana faragha yake, ana muda wake, na Mtume alikuwa na muda wa kailula, masahaba walikuwa wanajua, wala hawaendiendi pale. Pumzika. Huyu mama akaenda katika wakati ule wa mapumziko. Aisha akashindwa kumzuia, mama mtu mzima. Akasema nina jambo muhimu, namtaka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akashika ingia. Bidi Mtume sallallahu alaihi wasallam amshwe. Kazunguka kakaa msikitini. Aisha, nyumba ya Aisha iko ina msikitini fulani, wote tulikwenda haji tunafahamu. Anatega sikio kusikiliza, sio kwa ajili ya tajasus, kwa ajili apate fatwa, anajifunza kutoka katika kadhaya na kesi zinazojitokeza katika mujtama. Na Aisha ni faqiha na ndio ameturithisha nusu ya dini takriban kwa elimu aliyoipata kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema wallahi ma sami'tu minha shay'a, sikusikia jinsi alivyokuwa ananong'oneza kwa siri. Ya Rasulullah, mume wangu amenitukana, ameniambia mimi sawa na mama yake. Maulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitengeneza sulh, akimwambia ya Khawla, Innahu ibnu ammik, huyo aliyokuambia maneno haya ni mme wako na ni mtoto wa ammi yako. Ndio Waarabu wanaozeshana ibnu ammi katika Uislamu, ni mtoto wa ammi yako, kama vile samea, potezea. Sema la wallahi, sauti ikawa inapanda, siwezi, la wallahi, siwezi. Lakini ghafla akagundua kwamba anayetakiwa kumshtakia mashtaka yake ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akanyanyua mashtaka yake kwa Mwenyezi Mungu. Ya Allah, namshtakia mume wangu kwa maneno aliyoniambia. Hajamaliza mashtaka yale, Aisha anasema pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam kabadilika, inaonekana Jibril alayhi salam amefika. Alikuwa akijua wahi kuteremka, anajua kwamba sasa hivi Jibril amekuja. Subhanallah, Jibril kutoka mbingu ya saba kwa malalamiko na mashtaka ya mwanamke maskini. Jibril anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qad sami'a Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha. Subhanallah, Allah amesikia kutoka mbingu ya saba. Allah amesikia maneno ya mwanamke ambaye anajadiliana na wewe kuhusu mume wake. Yaani mnajadiliana kwa maana wewe unamwambia rudi, hapana, ibn ammi msamehe na nini, sawa? Lakini watashtaki ila Allah, huyu mwanamke ameshtakia kwangu. Wallahu yasma'u tahawurakuma, Mwenyezi Mungu anasikia mazungumzo yenu. Aisha hakusikia, Allah anasema amesikia mazungumzo yenu katika mbingu ya saba. Inna Allaha samii'un basir, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia na mwenye kuona. Ndugu zangu, kisa hichi tunakisoma katika Qur'an, Surat al-Mujadila, kila siku. Lakini wallahi ukihudhurisha maana, ukaleta scenario iliyojitokeza na hali ilivyokuwa kama aina fulani ya tamthilia, ukaona, ndio utajua uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na kama Mwenyezi Mungu la yandhuru ila suwarikum, haangalii sura zenu, mkoje, mmevaa nini, una utajiri kiasi gani. Mwenyezi Mungu anaangalia moyo wako, yakini yako, khushu yako, kumtambua na kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, hatambui kitu kingine. Alimuona huyu mwanamke, alisikia mashtaka yake pamoja na umaskini aliokuwa nao, lakini alijua anamshtakia nani. Leo sisi katika mujtama tunadhulumiana sana, tunafanyana khiana sana. Mtu anakudhulumu afu anakuambia mahakamani uniwezi, kwa wachawi uniwezi, sijui kwa nini uniwezi, wewe nenda popote unapopajua, sawa, njia hii hapa shekhe, nenda kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Namtegemea Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutegemewa. Sina nguvu hapa, wewe ndio una nguvu na utarudisha haki yangu. Wallahi haki yako inarudi. Lakini wewe pigana mahakamani, nitapata hakimu fulani mzuri sana, sijui na hivi na hivi. Wewe nenda, Mwenyezi Mungu anakuangalia. Huja kwenda kwake, nakuangalia, utahangaika, utatoa pesa, ukifanikiwa khairan, usipofanikiwa kwake naye umepata hasara. Kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokimbilia huyu mama. Ndugu zangu, kisa cha mwisho labda ambacho napenda sana kukitoa katika maudhui hii ni kisa ambacho kimetokea nacho katika karne tulionayo, na huyu daktari ameandika kwenye kitabu chake, anaitwa Dr. Hisham. Kinafanana na kesi niliyoizungumza hivi punde. Dr. Hisham ni daktari bingwa wa maradhi ya watoto, maradhi ya moyo. Yuko Damascus, Syria. Na siku moja anakwenda kufanya operation Jordan, nchi ambayo inapakana na Syria. Amechukua ndege ndogo ili awahi operation kule. Lakini alipofika, kabla hajafika Jordan katikati, mvua kubwa na radi, na zile ndege ndogo hazihimili mikiki mikiki ya radi na upepo. Rubani akamwambia dokta, hatuwezi kwenda.
Tunatafuta kiwanja cha ndege cha karibu hapa katika sehemu hii tutue mpaka mvua iishe. Kweli wakashuka. Mekaa muda mrefu, kila akiangalia time tutachelewa appointment. Anaambia tuondoke bwana, mimi siwezi kuondoa ndege hapa mpaka mvua ikatike. Kama una haraka sana dokta, unaweza ukakodisha taxi, sio mbali sana. Kama kilomita 250 zimebaki mpaka unaingia Jordan. Utafika. Kweli dokta akachukua taxi, akachukua mizigo yake, akamshia kwenye taxi, ameondoka. Njiani wanakwenda, kabla hawajafika mpakani, mvua imezidi na dereva haoni mbele. Mvua kubwa sana, haoni kabisa yani. Kaambia dokta, bwana, mimi kama dereva nikiendelea tutakufa njiani. Mimi siwezi kwenda tena. Sasa tufanye sasa tupumzike mpaka mvua itulie. Akaona kuna nyumba pembeni pale, taa inawaka kwa ndani. Kaambia tukapaki pale kwa sababu sisi kuna binadamu, hata tuombe chochote kile tusaidie. Kweli wakaenda wakapaki kwenye ile nyumba. Mara akifungua bibi mzee mlango usiku, kaona wageni, karibuni karibuni, kama tabia za Kiarabu, karimu kwao ni upo. Karibuni, kawakaribisha ndani, sebleni, tende, kahawa. Bibi mzee, mmetokea wapi? Mnakwenda wapi? Mnafanya sasa? Kila wanaongea naye, mara kuna sauti ndani inatoka, mtoto analia. Mama yule anaingia, bibi anaingia ndani, anamnyamazisha, anarudi. Kama mara tatu hivi. Dokta ni daktari, yani ana uzoefu. Akamwambia, samahani mama, nasikia kila mara mtoto analia ndani, lakini sauti yake inaonekana kama mtoto mgonjwa. Sauti inaonyesha. Sema kweli ni mjukuu wangu yatima, mgonjwa. Anaweza nikamuona? Sema tafadhali. Kaenda akamwangalia, akamwangalia kwenye macho, akafungua mdomo na nini, kampima na vifaa vyake kwenye gari. Karudi kamwambia, mama, mtoto ana hali mbaya sana, kwa nini mnamweka ndani? Huyu anahitaji matibabu ya haraka. Akaambia, mwanangu, nafahamu, nimehangaika, nimekwenda mpaka Damascus, nimeambiwa kuna daktari anaitwa Dr. Hisham, daktari wa watoto. Nasikia na safari nyingi, gharama kubwa, sina mtu wa kufikia pale. Nimekaa siku mbili tatu, nimerudi. Nilichokifanya mimi kila siku na usiku naamka kwenye musalla namlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ee Mwenyezi Mungu, mjukuu wangu yatima, mgonjwa, mponyeshe, wewe ndio mponyaji. Subhanallah. Dokta anasema alishindwa kujizuia, machozi yakawa yanamtoka. Bibi anashangaa, analia nini? Kama mimi ndio Dr. Hisham. Mimi unayeniona mbele yako ndio daktari bingwa wa watoto. Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa dua zako za usiku ulizokuwa unaziomba, ameiteremsha ndege yangu sehemu ambayo nilikuwa siendi. Amenichukua kwenye gari, amenileta mpaka nje ya mlango wako kwa dua uliokuwa ukiomba kwa ajili ya mjukuu wako. Huyu mgonjwa si kama wagonjwa wengine, huyu nimetumwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwenye kitabu akaandika, katika kazi nilizozifanya katika maisha yangu ya udaktari, hakuna kazi ninayoithamini kuliko ya kumtibu mtoto yule, kwa sababu ni kazi ambayo nilitumwa na Allah, sikuchukua hata shilingi. Yani ni kazi nimepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya dua ya bibi. Kumtegemea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah atakuletea kila unachokihitaji mpaka mbele yako. Uwe na yakini kwamba unayemuomba ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri, ni karimu na anasikia. Kwa hiyo tumlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, tujipendekeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumtegemee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha zote. Na Allah anampenda mtu king'ang'anizi. King'ang'anizi manake Mwenyezi Mungu nisaidie, lazima unisaidie, sina mwingine zaidi yako. Mwenyezi Mungu nipe, Mwenyezi Mungu nisaidie. Kama ardhi yangu iko mbinguni shushe, kama iko ardhini toe, kama iko kwa mtu fulani niletee. Yani unalazimisha, yani hiyo sio lugha mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Anapenda watu ving'ang'anizi. Lakini sasa Mwenyezi Mungu nisaidie, ukiona inanifaa nisaidie, ukiona haifai usinisaidie. Huwezi kupata hiyo dua, Sheikh. Mwenyezi Mungu hataki hizo lugha. Mwenyezi Mungu anataka lugha ya kung'ang'ania daima. Na pale ndio unaonyesha kwamba wewe ni fakiri na maskini, huna njia, huna hila isipokuwa kwake. Usiponisaidia hakuna wa kunisaidia. Kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliomba dua alipotoka Taif, sina mwingine wa kumtegemea zaidi yako. Ndio tunatakiwa tufanye hivyo katika matatizo ambayo yanatukabili. Wewe ndugu zangu Waislamu, ziko swigha nyingi za dua ambazo unaweza ukazipata katika vitabu, lakini wewe zungumza kwa Kiswahili ambacho unakifahamu, kwa shida ambayo unaijua.
Kumwambia shekhe, niombee dua hivi na hivi, ni kweli, lakini dua hasa inatoka kwako wewe, sababu wewe ndio mwenye matatizo, wewe ndio mwenye dhiki, wewe ndio unajua yanayokusibu, wewe ndio unajua yaliyomo katika nafsi yako. Mlilie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyakati za kumuomba usiku, amka peke yako, tawadha, swali katika musalla. Ukiwa katika sijida pale, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kile unachokihitaji.